Shukrani kwa Rais kufuatia hii leo kutimiza moja ya ahadi zake alizozitoa akiwa katika shule hii.
Ahadi ile imekuwa ya ukweli. Hatimaye walimkabidhi mheshimiwa mkurugenzi wetu, bosi wetu, milioni 3.
Ziara ya Mheshimiwa Rais imetuletea matunda makubwa sana, lakini sisi Lindi hapa na hasa shule hii ya sekondari ya wasichana ya Lindi wamefaidika sana. Mheshimiwa Rais ameahidi kuweka lami kilomita 1.8 kwa maana kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Lindi mpaka hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameahidi kuwapa gari shule hii, gari jipya, kitu ambacho hakuna mtu alifikiria ama aliota shule hii kwa uchanga wake inaweza ikapata nyenzo kama hizo za kufanyia kazi.
Hii ni shule mpya ya wasichana kidato cha 5 na 6 kwenye mchepuo wa sayansi ambayo imeanza mwezi Julai mwaka huu ikiwa na jumla ya wanafunzi 87 tu, lakini inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo baadhi yao tayari Rais ameahidi kuzitatua.
Changamoto kubwa katika shule yetu kwa muda ambao mfupi tumeanza, kukosekana kwa gari ilikuwa inatuia vigumu pale mtoto anapopata changamoto za kiafya, anapopelekwa zahanati muda wa usiku. Tulikuwa tunalazimika kutafuta bodaboda au bajaji ili kuweza kumfikisha mwanafunzi aweze kwenda kupata matibabu.
Tuliomba ombi lakini akatujibu pale pale, na leo kama unavyoona ombi limetekelezwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan na tunamwahidi kwamba tutasoma kwa bidii sana.
Tulijua tunakuja kukutana na changamoto nyingi, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumekuta vitabu, tumekuta majengo mazuri, maabara za kisasa.
Ahadi ya kwanza tayari imetekelezwa, kilichosalia ni gari na barabara kwa kiwango cha lami. Lakini walimu na wanafunzi wanaahidi kupandisha ufaulu kwa daraja la kwanza ili kuwa sehemu ya wanufaika wa Samia Scholarship. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.